Naam, moja kwa moja basi kwenye sehemu ya Pitapita za kwangu kafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu nikupashe tu kwa kiduchu pale. Nianzie eneo la Mtwapa, kule Mtwapa mjini. Katokea kisa kimoja kule Mtwapa ambapo basi mwanadada mmoja alikataa kuondoka nyumbani alipoona paka mweusi langoni, akisema huenda alikuwa ametumiwa jini apate mkosi. Demu huyo alikuwa amegurumisha gari lake tayari kuondoka nyumbani alipomuona paka huyo langoni, kisha akalizima gari na kurudi ndani ya nyumba. Sasa kana kwamba yani unataka kutoka kwako na akaona paka mweusi. Sasa wasema paka mweusi ni mkosi. Kwa hivyo akaona paka mweusi, dada akapiga kona akasema hii hapa kuna hatari. Siwezi jiunga, siwezi enda kule ambako nastahili kwenda. Kisa na maana huu ni mkosi. Naam, ilifanyika wapi? Kule Mtwapa. Nikitoka Mtwapa basi nikavuka mpaka eneo la Runyenjes kule Embu. Runyenjes kule Embu, Nusra kaka wawili ambapo ndugu wawili kwa kutoka eneo hili walizozana mbele ya wake wao, mmoja akimlaumu mwenzake kwa kupenda kumkaribia sana mke. Unakaribia mke wa ndugu yako sana. Kwa hivyo ndugu wawili surely. Yaani si huyu ni ndugu yako, huyu ni shemeji yake. Kwa hivyo akikaribia sana karibu anasema, "Hey, mkoaje in-law?" Anasema, "Ah, hii si vizuri." Haya, watu wanajuana wenyewe. Nikatoka kule basi eneo la Runyenjes, Embu, nikavuka mpaka eneo la Seme kule Kisumu. Kule Seme Kisumu, yasemekana kwamba kuna kizaazaa kilizuka baada ya pasta moja kuzua vurugu kwa kukosa kuhusishwa katika harusi ya demu ambaye ni mshiriki wa kanisa lake. Inadaiwa kwamba pasta alisimamisha shughuli zote akidai kutengwa na waandalizi wa harusi hiyo. Mtaandaje harusi na mnamuhusishi pasta? Alafu mnataka pasta akuje tu hapo kushikanisha. Ai, okay. Haya, hayo ndio alifanyika. Niruhusu nifike pale katika Pitapita za kwangu nakwambia ndio mambo yanafanyika. Kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. VMM kwenye Pitapita za kwangu asubuhi ya leo. Na make sure umesubscribe pale na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Chini hapa kuna neno subscribe. Click tu kwa neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Haswa kuhusiana na swala hili la mtu kuona paka. Sijui hata kwenu mnaamini hivyo, ukiona paka mweusi asubuhi unavunja safari. Sasa kama ni interview naenda, kazi inapotea. Semi kitu. Ni katika Pitapita za kwangu, tafakari zaidi. Ndivyo mambo ilivyo asubuhi ya leo. Subscribe.